Umewahi kujikuta kwenye kikao, kazini au hata kwenye mazungumzo ya kawaida, halafu mtu akakutolea neno la kejeli au dharau mbele ya watu? Watu wengi hukosea kwa kufanya mambo mawili: ama hukasirika na kuanza kugombana, au hukaa kimya huku wakiumia moyoni. Leo nitakuonyesha mbinu sita za kikatili zaidi za kisaikolojia za kudhibiti watu wanaokudharau. Na mbinu ya sita, hiyo ndiyo master stroke. Ni silaha ya mwisho itakayomfanya adui yako aanze kujiuliza kama ana akili timamu na hatimaye kukuomba msamaha kwa hofu bila wewe kumlazimisha. Kabla hatujaanza ndani zaidi, usisahau kulike, kusubscribe na kuwasha kengele. Maarifa haya ni hatari, yatumie kwa busara. Mbinu ya kwanza, mbinu ya mzazi, the parental frame. Mbinu hii inategemea nadharia ya kisaikolojia inayoitwa transactional analysis. Kila mazungumzo yana status au hadhi. Mtu anapokudharau, anajaribu kujiweka kwenye nafasi ya mzazi au mkubwa na kukuweka wewe kwenye nafasi ya mtoto au mdogo. Mbinu ya mzazi inabadili mchezo huu. Badala ya kupigana na dharau yake, mchukulie yeye kama mtoto mdogo anayehitaji kusaidiwa kwa sababu hayuko sawa. Mtu anapokutolea maneno ya kashfa, usikasirike. Mtazame kwa jicho la huruma kama vile unamtazama mtoto anayelia bila sababu. Kisha mshike bega. Ukifanya hivyo unachukua utawala wa nafasi au space, na useme kwa sauti ya chini na tulivu, naona leo unapitia kipindi kigumu sana. Je, kuna kitu kinakusumbua? Unahitaji maji au tukae pembeni uongee? Kwa nini inafanya kazi? Unapomhurumia mtu anayekushambulia, unamvua nguvu zake. Unawatangazia watu waliopo kuwa yeye hana akili timamu au amechanganyikiwa, na wewe ndiye mtu mzima na mwenye busara kwenye chumba hicho. Unashusha hadhi yake kutoka kuwa mshambuliaji hadi kuwa msumbufu anayehitaji msaada. Mbinu ya pili, kutazama paji la uso, the forehead gaze. Hii ni mbinu ya kijasusi inayolenga kuvunja mfumo wa neva ya adui yako. Binadamu tunapoongea, tunategemea eye contact au kutazamana machoni ili kusoma hisia. Mtu anapokuwa anakuponda au kukukebehi, usimtazame kwenye mboni za macho. Badala yake, kaza macho yako katikati ya paji la uso wake, sentimita 2 juu ya nyusi zake. Usipepese. Kisaikolojia, kutazama paji la uso badala ya macho kunatengeneza hali ya utawala wa kijeshi. Mtu anayetazamwa hapo anaanza kuhisi kuna kitu hakiko sawa usoni kwake, au unajua siri mbaya zaidi, anaanza kujisikia yuko uchi. Hii itamfanya apoteze mtiririko wa maneno, aanze kujiumauma na mwisho atajigusa uso au kugeuza macho upande mwingine. Ukiwa umefanya hivyo, umeshashinda vita ya kisaikolojia. Mbinu ya tatu, uziwi wa kuchagua, the selective deafness. Dharau ni kama moto, inahitaji oxygen, yani reaction yako ili iwake. Ukiinyima reaction, inakufa. Hii ndio tunaita social devaluation. Anapokutusi au kutoa neno la dharau, endelea na ulichokuwa unafanya. Unaweza kuwa unasoma meseji, unakunywa maji au unaongea na mtu mwingine. Mpuuzie kana kwamba alichosema ni hewa. Baada ya sekunde chache, mgeukie kwa utulivu na useme kwa sauti ya chini na tulivu, samahani, ulikuwa unasema kitu? Maana akili yangu ilikuwa kwenye kitu cha msingi zaidi. Kwa nini inaumiza? Hakuna kitu kinachoumiza kiburi au ego ya binadamu kama kupuuziwa. Unamfanya aone kuwa dharau yake haina uzito hata wa kupenya kwenye masikio yako. Unamfanya aonekane mtu wa pembeni au insignificant, ambaye maneno yake hayana thamani ya kupoteza muda wako. Mbinu ya nne, kukosea jina lake, the identity eraser. Jina la mtu ndio alama yake kubwa zaidi ya utambulisho. Unapokumbuka jina la mtu, unampa heshima. Unapolisahau au kulikosea makusudi, unamfuta kwenye ramani ya watu muhimu. Mtu anapojaribu kukuonyesha yeye ni mbabe au ana mamlaka juu yako, mwite kwa jina la mtu mwingine au kosea herufi za jina lake kwa sauti ya kujiamini. Kama anaitwa Bakari, mwite Bashiri. Kama anaitwa Kelvin, mwite Ken. Anapokurekebisha, jibu kwa dharau ndogo. Ah, sawa, majina haya yanafanana sana, si rahisi kuyakumbuka yote. Mbinu hii inamfanya adui yako ajihisi hana umuhimu, irrelevant. Unamwambia kiaina kuwa wewe ni mdogo sana kiasi kwamba ubongo wangu haujasumbuka kuhifadhi jina lako. Hii ni dharau ya kisomi ambayo haina tusi, lakini inabomoa kujiamini kwake kuanzia ndani. Mbinu ya tano, mtego wa swali la kijinga, the mundane interruption.
Mtu anapokudharau anakuwa na momentum au mteremko wa maneno. Anataka kukuumbua. Mbinu hii inaitwa pattern interrupt. Unavunja mtiririko wa ubongo wake kwa kuingiza kitu kisichohusiana kabisa. Katikati ya dharau yake nzito, mkatishe ghafla kwa sauti ya juu kidogo, lakini yenye adabu. Samahani, hivi leo ni Jumanne au Jumatano? Maana nina ahadi muhimu sana baadaye. Au, samahani, hivi hiyo tai yako uliinunua wapi? Inafanana na ya mjomba wangu mmoja hivi. Ubongo wake utapata short circuit. Atashindwa kuendelea na dharau yake kwa sababu umebadili mada kuelekea vitu vidogo, mundane. Unamwonyesha kuwa dharau yake ni kelele tu zinazokukera, sio shambulio linalokuogopesha. Mbinu ya sita, tabasamu la siri na kugeuka, the God-Mode Move. Hii ndiyo silaha kuu. Hii ndiyo mbinu inayotofautisha simba na mbwa wanaobeeka. Mbinu hii haitumii maneno, inatumia psychological warfare. Baada ya mtu kumaliza kutoa dharau yake yote mbele ya watu, usimjibu. Badala yake, mtazame machoni kwa sekunde 3, kisha toa tabasamu dogo sana la upande mmoja, smirk, tabasamu linalosema najua udhaifu wako na nimekusikitikia. Kisha bila kusema neno, geuka polepole na anza mazungumzo mapya yenye furaha na kicheko na mtu mwingine aliyepo hapo. Mpuuzie kabisa kana kwamba ameshakufa. Kwa nini hii ni mbinu ya kikatili zaidi? Inatengeneza paranoia. Yule adui ataanza kujiuliza, kwa nini amecheka? Anajua nini kunihusu? Je, ana mpango wa kuniharibia? Mbona hakuogopa? Ukimwacha mtu na maswali badala ya majibu, unamtawala. Atashinda usiku mzima au siku nzima akifikiria tabasamu lako, wakati wewe umeshalala usingizi mzito. Hapo ndipo utamwona anaanza kuwa mnyonge kwako na mwishowe atatafuta namna ya kukuomba msamaha ili tu apunguze hofu uliyomjengea. Kumbuka, dharau ni silaha ya watu dhaifu wanaojaribu kuficha hofu zao. Simba hapigani na sisimizi, simba anapita tu. Ni mbinu gani kati ya hizi imekugusa zaidi? Niandikie neno heshima kwenye comment kama umeahidi kutoruhusu dharau yoyote kuanzia leo. Usisahau kushare video hii na rafiki yako ambaye anapitia changamoto kazini au kwenye mahusiano. Hii ni Fikra Chanya, hapa tunajenga uwezo, tunajenga mamlaka. Mpaka wakati mwingine, stay powerful. Peace.